So today, what I wanted to share about
Leo kitu ambacho nataka kushirikisha
is about love.
ni kuhusiana na habari ya upendo.
I want to share about being rooted in the love of God.
Na nataka kuzungumzia kwa habari ya kuwa
So for us, if we know the love of God,
kwa hiyo kwetu sisi tunapofahamu upendo wa Mungu
and we're resting and abiding in God's love,
na tunapumzika hapo na kuendelea kukaa katika upendo wa Mungu,
then the fruit of our lives is going to be love.
maana yake matunda ya maisha yetu yataenda kuwa upendo.
There's a scripture that says, we love because he first loved us.
Na kuna andiko linalosema kwamba tunapenda kwa sababu yeye alitupenda kwanza.
And for me, like, the more I study about the life of Jesus,
Na kwangu mimi, namna ambavyo nimesoma maisha ya Yesu
I see that he is love.
na niliona ya kwamba yeye alikuwa na upendo.
He sat with the broken.
Alikaa na watu ambao walikuwa wamevunjika mioyo.
Even many times he would eat with the sinners and the tax collectors.
Mara kadhaa alikaa na watu wenye dhambi na watoza ushuru,
And people would be like, what is wrong with you, Jesus?
na watu wanaanza kumwambia kuna kitu gani, kwa nini unafanya hivyo?
And he said, it's not the people that are well that need a doctor, it's the people who are sick.
Na yeye anasema kwamba sio watu walio wazima wanaohitaji daktari, bali walio wagonjwa ndio wanaohitaji daktari.
And so, like, for me, like, I want my life to look like Jesus.
Lakini kwangu mimi nahitaji maisha yangu yawe kama ya Yesu.
And everything that he did came from a place of love.
Na kila kitu ambacho alifanya kilitokana na upendo.
Many times he would look at the people
Mara nyingi alipokuwa akiwaangalia watu,
and he would have compassion in his heart.
alikuwa tayari ana ile shauku ndani mwake.
And he would say, oh, they're like sheep without a shepherd.
Na anasema alikuwa anaona kama kondoo wasiokuwa na mchungaji.
And he said that the harvest is very ripe,
Na anasema kwamba mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache.
but the workers are few. And many times he would see people and he would heal them.
Na watu wengi alipokuwa anawaona watu aliwaponya.
And so, like, everything that he did, though, it came from a place of being connected to his Father.
Kwa hiyo kila kitu ambacho alifanya kilitokana na ushirika wake na Baba.
You would see many times that Jesus would go up on a mountain to pray.
Mara nyingi Yesu alikuwa anatoka na kwenda mlimani kwa ajili ya kuomba.
Even I remember one time I was reading and his disciples are like, where is Jesus?
Na nakumbuka siku moja nilikuwa nasoma kisa fulani, nikaona hata wanafunzi wakaanza kumtafuta Yesu, yuko wapi, yuko wapi, maana aliondoka katikati yao akaenda kuomba.
Yeah, and so he was always going away to spend time with the Father.
Kwa hiyo mara zote alienda na kutumia muda wake pamoja na Baba.
And this was Jesus.
Huyu alikuwa ni Yesu, wapendwa.
And so how much more in our lives do we need to be connected to the Father?
Je, ni namna gani zaidi sana kwetu sisi kuwa tumeunganika pamoja na Baba?
But we also have to know who he is,
Lakini pia ni lazima tufahamu hasa yeye ni nani, kwamba yeye ni upendo.
that he is love. For me, for much of my life, I didn't understand this about God.
Kwa mimi katika maisha yangu mengi sikuwa ninafahamu sana kuhusiana na hili kwa Baba.
For me, I grew up in the church.
Kwa mimi nilikuwa kanisani,
I sang in the choir.
nilikuwa naimba kwaya,
I helped with the children and the youth with my parents.
nilikuwa nasaidia watoto, lakini pia vijana pamoja na wazazi.
And I remember when I was young, like praying a prayer because I didn't want to go to hell.
Kwa hiyo nakumbuka nilipokuwa mdogo niliongozwa sala kwa sababu nilikuwa sitaki kwenda motoni huko.
But I didn't understand the love of God.
Lakini sikuwa nafahamu kwa habari hasa ya upendo wa Mungu.
I was very afraid of him.
Mimi nilikuwa naogopa sana.
I was like, okay, like I just want to not go to hell, so I need to pray, I need to be good.
Kwa hiyo mimi sitaki kwenda kuzimu huko motoni, kwa hiyo nahitaji kuongozwa hii sala ili niwe mtu mwema.
But I didn't understand that God wanted a close relationship with me.
Lakini sikufahamu kwamba Mungu anahitaji mashirikiano ama mahusiano ya karibu pamoja nami.
And for a lot of my life, I would have fear in coming close to God.
Kwa hiyo katika maisha yangu yote nimekuwa na hofu ya kwenda karibu na Mungu.
But it wasn't until I understood the love of God
Ilifika mahali mpaka pale nilipoanza kufahamu kwa habari ya upendo wa Mungu
and his love like removed the fear,
kwamba upendo wake unaondosha hofu.
that I was able to come near to him and tell him everything.
Baada ya kufahamu hivyo, nikawa na uwezo sasa wa kwenda karibu naye na kumwambia yeye kila kitu.
And God, he wants a relationship built out of love with us. Like God wants a relationship where the foundation is love.
Kwa hiyo Mungu anataka mahusiano yetu yawepo katika msingi wa upendo.
Yeah, like, and so I'm going to start, and we're going to start going through some scriptures like on the love of God.
Kwa hiyo tunakwenda kuanza sasa na tutaangalia vipengele kadhaa katika maandiko Vinavyohusiana na habari ya upendo wa Mungu.
Because in the past, sometimes I can get excited and I want to preach, but today I want to go through the scriptures.
Wakati mwingine ninapata shauku sana ninapoanza, najikuta nataka kuhubiri, lakini leo nitajitahidi kwenda hatua kwa hatua.
Yeah, and so before we start getting into this topic, I just want to pray.
Lakini kabla tujaenda sana kuangalia hili somo, hebu nataka tuanze kwanza kwa maombi.
Okay, sawa. Asante Mwenyezi Mungu kwa upendo wako.
Thank you God for your love.
Asante yupo pamoja na sisi.
Thank you that you are together with us.
Asante unaendelea kunisaidia leo kwa mafundisho.
Thank you that you continue helping me in this teaching.
Asante kwa Roho Mtakatifu.
Thank you for your Holy Spirit,
Yeye ni kiongozi kwa maisha yangu.
because the Holy Spirit is a leader of my life.
Na nauliza wewe kunisaidia kusikiliza Roho Mtakatifu leo.
I'm asking your help so that I can listen to the Holy Spirit.
Amen. Yeah, amen.
Amen.
Okay, so earlier I had handed out some scriptures to everyone.
Kwa hiyo mapema hapo nyuma niliachia maandiko kwa kila mmoja mmoja.
So I'm just going to start going through those scriptures with you guys.
Kwa hiyo sasa nitaanza kupita katika yale maandiko ambayo nimeshakwisha kuwapa.
And so, for me, I feel like the Word of God is really powerful.
Kwa hiyo mimi kwangu ninafikiri neno la Mungu ni lenye nguvu sana.
And for many times in my life, God speaks to me through His Word.
Na mara nyingi katika maisha yangu Mungu anazungumza na mimi kupitia neno lake.
And also, it's good for us to study the Word of God
Lakini pia ni vizuri kwetu sisi pia kusoma neno la Mungu.
because people can say many things,
Kwa sababu watu wanaweza kusema maneno mengi,
but we should be reading and believing what the Word of God says.
lakini lazima tusome na kuliamini neno la Mungu.
So does someone have 1 John 4:16?
Kuna mtu ambaye anao Yohana wa kwanza? First John 4:16.
4:16.
Yohana kwanza 4:16. Nani mwenye hilo andiko alopewa?
I guess we have to pass this around so people can hear the scriptures.
Amen. Asante kwa kunisaidia, hiyo kazi ni kubwa sana kwangu.
Nitasoma. Nasi tumelifahamu pendo alilonalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake.
Amen. Wa Efeso 5,
Ephesians chapter 5.
mstari ya 1 mpaka 2.
Ephesians chapter 5 verse 1 and 2.
Nitasoma. Hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu.
Amen. Let's see. Who has wa Efeso 3:17?
Ephesians chapter 3:17.
Does someone have that?
Nani ana hilo andiko? Andiko Waefeso 3:17. Na mama unasema tu nitasoma, hata usemi mimi.
Kumi na saba mpaka 20. Yeah.
Eti mwamba unasema mimi, alafu tuna pay attention huko ndo unasoma. Unasema tu nitasoma, hata hatuelewi nani. Na hivi mfupi mfupi sikuoni mwanangu. Mungu akubariki.
Waefeso 3 mstari wa 17 mpaka 20
Ephesians chapter 3 verse 17 up to 20.
inasema, Kristo akaaye mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi kati. Nitarudia. Kristo akaaye mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ilivyo upana na urefu na kimo na kina, na kujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Amen.
Amen. Nitazungumza kidogo halafu tutaendelea.
I will speak a little bit and then we'll continue.
Yeah, so these scriptures are all on the love of God.
Kwa hiyo haya maandiko yote ambayo tumeyasoma hapa yanazungumza kwa habari ya upendo ama yameegemea kwenye upendo wa Mungu.
And the first one, it talks about how God himself is love.
Kwa hiyo lile la kwanza tulianza kusoma Yohana wa kwanza linazungumza kwa habari ya namna gani Mungu ndiyo upendo.
And all of us who abide in love,
Na sisi wote ambao tumekaa katika pendo lake,
we are in abiding in God.
sisi tumekaa katika Mungu.
And then the next scripture, it said for us to imitate God in everything that we do.
Na maandiko lililofuata yalikuwa anasema sisi tumfananie Mungu katika kila kitu tunachokifanya.
And then it gave the example of Jesus.
Na anatupa mfano wa Yesu.
And Jesus, he came because of love.
Na Yesu alikuja kwa sababu ya upendo.
He came, he loved people who didn't love him.
Na aliwapenda watu ambao hata hawakumpenda.
There was nothing that Jesus could gain by coming to the earth. He came because of love.
Hakuna kitu chochote ambacho alikuwa anapata Yesu alipokuja hapa duniani, lakini alikuja tu kwa sababu ya upendo.
And that's what it says in John 3:16.
Na hivi ndivyo ambavyo inasema kwenye kitabu cha Yohana 3:16.
For God so loved the world that he sent Jesus.
Kwa jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye ambaye ndiyo Yesu.
And then the third scripture that we read is a prayer from Ephesians that Paul was praying.
Na la tatu ambalo tumesoma ni maombi ya Paulo kwenye kitabu cha Waefeso ile sura ya 3 mstari wa 17 na 20.
And there's a part that I really like in the scripture.
Kuna sehemu ambayo ninaipenda sana katika haya maandiko.
It says, like, I pray that you will know the love of God
Anasema kwamba ninaomba ili mpate kuufahamu ama kujua pendo la Mungu,
so that you can be filled with the fullness of Christ.
ili sasa mjazwe na Kristo.
You know, like, without love, we don't gain anything.
Unajua bila upendo hatuwezi kupata chochote.
Like, if you read in 1 Corinthians 13,
Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza 13,
it says that you can do all of these things.
unaweza ukafanya mambo haya yote.
It says you could even give your life as a martyr.
Unaweza ukatoa maisha yako,
But if you do it without love,
lakini kama ukifanya hivyo bila upendo ni bure.
you won't gain anything. You can prophesy,
Unaweza ukatoa unabii,
like you can do all of these things, but if we're not doing it from a place of love,
unaweza ukafanya haya mambo yote, lakini kama tutafanya haya mambo kwa upendo, hakuna chochote tunachoweza kupata.
we gain nothing. And so it says like that these three things remain:
Kwa hiyo nasema haya mambo yote matatu, imani, tumaini na upendo,
faith, hope, and love. But the greatest of these is love.
lakini kuu lililo lote ni upendo.
And so it says to let love be the highest goal of our lives. Like, may love be like the foundation, the first thing we go after.
Kwa hiyo sasa upendo lazima uwe msingi, jambo la kwanza katika maisha yetu.
And then it says, and then like also like, you know, go after the spiritual gifts.
Alafu anasema baada ya msingi huo sasa upendo unaweza ukaanza kwenda kupiga hatua kwenye mambo mengine.
And this is in 1 Corinthians 13 and 14. You can easily
Kwa hiyo hii ni Wakorinto wa kwanza 13:14.
But it says like the foundations of our life have to be on love.
Kwa hiyo inazungumza kwa habari msingi wa maisha yetu lazima uwe katika upendo.
And even for me, the thing that changed my life was knowing God's love.
Na hata mimi kitu ambacho kimebadilisha sana maisha yangu ni kufahamu upendo wa Mungu.
I remember there's this one couple that when I was in America, I'm going to just tell a story. So when I was in America, there was this couple that really carried the love of God.
Na nilipokuwa Marekani nilikutana na ndoa ya watu hawa ambao walikuwa wamebeba hasa huu upendo.
And I had never met people that carried God's love in this way before.
Na sikuwahi kukutana na watu ambao wamebeba upendo wa Mungu kama hao wanandoa hapo kabla.
And in that time, my family was going through so many things.
Na kwa wakati huo nilikuwa ninapitia mambo mengi sana.
Like a lot of changamoto, just like a lot of different challenges, yeah.
Kulikuwa kuna distraction nyingi sana na changamoto nyingi.
And so like all of my family was not in a very good place.
Kwa hiyo hata familia yangu haikuwa katika nafasi nzuri.
And even me, I was really struggling with my faith in that time.
Na hata mimi mwenyewe nilikuwa napitia changamoto ya ugumu katika imani yangu kwa wakati huo.
Because you know, when you're going through hard times
Unajua unapopitia changamoto ngumu
and you're starting to just look at all of the things around you, all of the darkness around you,
na ukaanza kuyaangalia mambo yaliyokuzunguka na kiza kilichokuzunguka, kwa sababu hiyo ndiyo sehemu ambayo wewe unaiangalia,
because that's what you're focusing on, then you lose your hope.
maana yake unapoteza tumaini.
And all of the people around me, before I met this couple, most of the people around me, they were not speaking Life into the situation.
Na wakati huo kabla ya kuwaona hao wanandoa ambao walikuwa wamebeba moyo wa Mungu, wengine wote walikuwa hawazungumzi uzima, maneno ya uzima kwangu.
And I didn't have a lot of friends that were believers in Jesus at this time because I had moved to a new area.
Sikuwa pia na marafiki wengi ambao ni waamini ambao walikuwa wanazungumza na mimi kwa wakati huo, kwa sababu nilikuwa nimehamia eneo jipya.
And so like in this time, I felt like I lost my hope.
Kwa hiyo katika nyakati hizi nilikuwa nafikiri ya kwamba nimepoteza kabisa tumaini.
There was just too many things that were going wrong that I couldn't even hope in God to see a good future.
Kwa hiyo kulikuwa kuna mambo mengi ambayo yalikuwa yanaenda vibaya ambavyo sikuweka tumaini langu kwa Mungu, yakawa yamenitoa manake kukosa tumaini kabisa.
And so I remember one day I had a friend,
Nakumbuka siku moja nilikuwa na rafiki,
and she was a follower of Jesus.
lakini yeye alikuwa ni mfuasi wa Yesu, maana nyingine ameokoka.
But we lived far apart.
Lakini tulikuwa tunakaa mbali kidogo.
And so one day she came into town,
Lakini siku moja akaja mjini.
and she came with her husband because they had just got married.
Alikuja na mume wake kwa sababu ndo alikuwa ametoka kuoana.
And so she invited me to have coffee with her and her husband.
Kwa hiyo akanikaribisha ili nipate kupata kikombe cha kahawa pamoja na mumewe.
And you know when you haven't seen someone, you're saying like, oh, how are you? How's the family?
Unajua kama hujaonana na mtu muda mrefu na ni rafiki yako, mkishafika kuna ile unasema nini ile, mkishafika kuna ile excitement ambayo mnakutana nayo, nimesema Kiingereza hapo.
Like greeting, yeah.
Shauku manake.
Yeah.
Na ile kiedemswede Kiswahili tunasema ile kushobokeana, lugha ya Kiswahili ya vijana manake.
Yeah. So,
Yaani kila mmoja anakuwa na shauku na mwenzake, si ndio hivyo? Jamani, mtanisamee mimi ni kijana, wakati mwingine maneno yanakuja ya kijana kijana.
Yeah. Yeah, and so they were like, Sarah, how are you doing?
Na anauliza anasema, Sara unaendeleaje?
And usually you would just say good and move to the next thing.
Kwa hiyo nasema naendelea vizuri, alafu naingiza kitu kingine.
But I was not doing good, and this was my friend.
Lakini wakati huo sikuwa nafanya vizuri kwa huyu rafiki yangu.
And so I just said, I'm not doing good, and I started crying.
Nasema siendelei vizuri, nikaanza kulia.
And this is the first time I met her husband, so I felt embarrassed.
Na hii ndio mara ya kwanza kuonana na mume wake.
Yeah, but she said, she started to encourage me.
Kwa hiyo akaanza kunitia moyo.
And then they asked, Sarah, do you have a community around you in this area?
Na akaniuliza, je, una ushirika fulani kwenye hii sehemu ambayo unakaa hapa?
Do you have people that are following Jesus that are walking with you?
Kuna watu ambao ni wafuasi wa Yesu ambao wako pamoja na wewe?
And I didn't, because I had just moved there.
Lakini kiukweli sikuwa nayo kwa sababu ndio kwanza nilikuwa nimehamia hapo.
I was working 2 jobs.
Nilikuwa nafanya kazi sehemu mbili.
My family was having many things, so I didn't even know how to meet other believers.
Kwa hiyo nilikuwa hata sijui namna ambavyo naweza nikakutana na waamini wengine.
And so she said, Sarah, you need to meet this couple.
Na yeye akaniambia unahitaji kuonana na hawa wanandoa.
They have a group of people that meet together at their house and they love Jesus.
Kwa sababu wanao wengine kikundi cha watu ambao wanakutana katika nyumba yao na wao ni wafuasi wa Yesu.
And so I went to their house.
Kwa hiyo nikaenda kwenye nyumba yao.
They're having like a dinner celebration for many people. So they're like, oh, just come with us.
Kwa hiyo walikuwa na sherehe na kulikuwa kuna chakula cha jioni hapo, maakuli manake.
And so like I ended up meeting this couple through my friends.
Kwa hiyo sasa nikaishia kukutana na hao wanandoa kwa kupitia rafiki yangu.
And I started going every week to the Bible study at their house.
Kwa nikaanza kwenda kila wiki katika masomo ya Biblia katika ile nyumba.
And I met a community of people who really love Jesus.
Alafu nikakutana na watu ambao wanampenda Yesu sana.
And it was like a Bible study where you could ask questions.
Na kulikuwa kuna masomo ya Biblia ambayo ulikuwa una uwezo wa kuuliza maswali,
You could share challenges that you're going through.
unaweza ukashirikisha changamoto ambazo unazipitia.
And I just remember everyone just had so much love.
Na nikumbuka kwamba nikawa naona kila mmoja kwamba alikuwa na furaha na upendo sana.
You can tell when someone loves you.
Unaweza ukamwambia vile na ambavyo mtu anakupenda.
Like when I see my best friend,
Nilipomuona rafiki yangu nilikuwa na furaha sana na nilimkumbatia na tulizungumza mambo mengi.
I am so happy. And I hug them. And we talk about many things. And I know I can feel their love, and they know that I love them.
Na nilikuwa nahisi ule upendo na nilikuwa najua na yeye alikuwa anajua namna ambavyo nampenda.
And so that group, it felt like a family that loved me.
Kwa hiyo katika kile kikundi ambacho tulikuwa tunakutana nilikuwa nahisi ni kama vile upendo watu ambao wananipenda mimi.
And I remember I even started to share the challenges I was going through.
Lakini baada ya hapo nakumbuka nikaanza kuwashirikisha changamoto ambayo nilikuwa naipitia.
And I was very afraid to share some of the things.
Na nilikuwa nina hofu ya kushirikisha baadhi ya mambo.
Because you know, like when you're hiding something,
Unajua pale unapokuwa unaficha kitu fulani,
you're not wanting to share it because you're afraid.
huwezi kwenda kushirikisha kwa sababu unaogopa.
And you're ashamed.
Na una aibu.
And you're like, oh, if I share this, what will these people think?
Na unaanza kufikiria sasa kama nikisema ili watu wataanza kunifikiriaje?
But I remember, like, God gave me boldness to share with them the things that I was going through.
Lakini nakumbuka kwamba Mungu alinipa ujasiri wa kuanza kushirikisha kile kitu ambacho nilikupo nacho.
And this is part of love and being in a family. You share your things, your struggles.
Na hii ndiyo sehemu ya familia ya kuwa na kushirikishana na haya mambo.
But I was really learning this with this community.
Lakini nilikuwa najifunza kutokana na hii jamii ndogo ya kundi la watu walikuwa wanakutanika kwenye ile nyumba.
And so I would share something,
Kwa hiyo nilikuwa nashirikisha kitu,
and I would be like fully, like I was ready, like I was like, oh my gosh, they're gonna not like me, they're not gonna want to talk to me. You know, I was having all these fears.
lakini nilikuwa nashirikisha jambo, lakini naanza kufikiria yani hao wataanza kuacha kunipenda, watakuwa hawanitaki tena.
But they didn't.
Lakini hawakufanya hivyo.
They said, Sarah, we love you.
Na wakasema, Sara, tunakupenda na Mungu anakupenda.
And God loves you. And we know you're in this hard place right now.
Na tunafahamu kwamba upo katika hatua ngumu, nyakati ngumu sasa hivi.
But God, He has a plan for your life.
Lakini Mungu anao mpango katika maisha yako.
And He has a call of God on your life.
Lakini una wito wa Mungu katika maisha yako.
And so they would start to speak like the truth of God over my life.
Kwa hiyo wakaanza kutamka kweli ya Mungu katika maisha yangu.
And they loved me.
Na walinipenda.
They would feed me.
Walinilisha chakula.
We would spend time together.
Tulitumia muda pamoja.
Like, it was more than us just studying the Bible.
Kwa hiyo ilikuwa ni zaidi ya kusoma Biblia.
It was like a community.
Kwa hiyo ilikuwa ni kama jamii.
It reminded me a lot of like the book of Acts,
Na ilinikumbusha sana kwa habari ya Matendo ya Mitume,
where it talks about how they broke bread together, they fellowshiped together.
ambao inatuzungumza kwa namna ambavyo walivunja mkate kwa pamoja, walikula mkate kwa pamoja, walikuwa na ushirika kwa pamoja, Matendo ya Mitume 2 kuanzia 43 pale.
Yeah, they shared things. Like if someone had a need, they would share.
Walishirikiana vitu, kama mtu alikuwa anahitaji walikuwa wanaweza wakapeana vitu.
And I had never experienced this before in the church.
Kwa hiyo sikuwahi kupata uzoefu wa namna hii hapo kabla hata kanisani.
A lot of times in the church, the churches I went to growing up, I didn't have good experiences.
Kwa hiyo katika lile kanisa ambalo lilikuwa linakuwa, tunaongea sana mpaka tunachapia.
Sorry.
Katika lile kanisa, I just mix up myself speaking a lot.
Yeah.
Katika lile kanisa ambalo nilikuwa nakulia ama nilikuwa naenda, maana yake nilikuwa nimekosa kupata uzoefu mzuri wa namna hii, maana yake ambao nimeupata huku kwenye huu ushirika mwingine nilikohamia sehemu mpya.
And so for me, like in this community, I actually started to grow in my faith as well.
Kwa hiyo katika hii jamii sasa ya kikundi kidogo cha watu ambao kilikuwa kinakutanika kwenye ile nyumba, nilianza kukua katika imani.
And I started to understand God's love more.
Na nikaanza kufahamu na kuelewa upendo wa Mungu zaidi.
Because I was like, oh, I can share with God everything in my heart.
Nikakumbuka kumbe ninaweza nikamshirikisha Mungu kila kitu ambacho kipo kwenye moyo wangu.
And He's not going to beat me.
Na wala hata kwenda kunipiga, na hawezi kuniacha,
He's not going to turn away from me. But He's going to love me.
lakini atakwenda kunipenda.
And even if I'm in a low place,
Hata kama nipo kwenye sehemu ya ukiwa, yeye atanichukua, ataninyanyua na atanisimamisha ili nisimame katika nguvu tena.
He's going to pick me up and help me to stand strong again. And so I started to understand, like, oh, like it's not about religion. It's not about the things that I do.
Nikaanza kutambua kumbe sio kwa habari ya dini na sio kwa habari ya vitu ambavyo mimi nafanya.
It's not like me trying to earn like God's love.
Lakini sio mimi kuanza kung'ang'ania ama kutafuta upendo wa Mungu.
Like it says he chose me before the foundations of the earth because he loves me.
Kwa sababu imeandikwa kwamba yeye alinichagua kabla ya kuwekwa misingi ya dunia kwa sababu ananipenda.
Like he already loves me. There's nothing I can do that changes that.
Kwamba yeye tayari alishanipenda. Kwa hiyo say it again.
There's nothing I can do that will change his love towards me.
Hakuna kingine chochote ambacho naweza nikafanya kikabadilisha upendo wake.
And so like when I started to understand who God was,
Maana yake nilipoanza kufahamu hasa Mungu ni nani, kwamba yeye ni baba mwema, yeye amejawa na upendo, yeye tayari anayo hilo neno sasa limeshanitoka Kiswahili.
that he's a good father, he's full of love, he's compassionate, pole. He's
Asante David. Huruma. Jamani, Kiswahili kigumu kuliko Kiingereza.
full of mercy. Well, actually, let's read a scripture.
Ana rehema. I get it.
Yeah. There's a scripture that I was actually reading this morning
Kuna andiko ambalo nilikuwa nalisoma asubuhi ya leo,
in Psalms 86.
Zaburi 86,
Let's see.
Psalms 86
Yeah, Psalms 86, verses 13, and then verse 15.
verse
Verse 13 and And then skipping to 15.
Mstari wa 13 Alafu tunaenda mpaka 15. 13 alafu tunasoma, tunaruka mmoja tunaenda 15. Maana fadhili zako kwangu ni nyingi sana. Umeiopoa nafsi yangu na kuzimu. Hiyo 13. 15 nasema, lakini wewe Bwana u Mungu wa rehema na neema, mvumilivu mwingi wa fadhili na kweli.
Yeah, and so who God is is good and full of love.
Kwa hiyo Mungu yeye ni mwema na amejawa na upendo.
And for me, I had to understand this
Na mimi nilitakiwa kufahamu hili
in order to come close to God and to abide in his love.
ili sasa niwe karibu na Mungu na niweze kukaa ndani yake.
And so like for me, like I've learned that God just wants a close relationship with us.
Na mimi nimejifunza kwamba Mungu anahitaji mahusiano ya karibu nasi.
And he wants us to know him, to know his love,
Na anataka sisi tumjue yeye na tuujue upendo wake.
and then to overflow with his love to other people.
Ili sasa tupate kutiririka ama kujawa na kufurika na upendo wake.
And so now I want to read some scriptures on the greatest commandment, the love.
Kwa hiyo nataka kuzungumza kwa habari ya andiko sasa ya agizo kuu la upendo.
Yeah, and so I'm not sure, does someone have Mateo 22?
Matthew 22, there is someone has a Matthew 22.
Okay. Let me see. Mstari ya 36 mpaka 40.
Verse 36 and 42.
Up to 40.
Up to 40, okay.
Mathayo 22 kuanzia mstari 36.
Matthew 22 verse 26.
Labda, wait,
Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea kati yote na manabii. Na Mafarisayo walipokusanyika, Yesu aliwauliza.
Mwisho 40.
Which are?
40 mwisho.
Okay.
Ima watoe kuku wako bwana. Acha mambo yako bwana.
Who has Yohana? Yohana 15?
John 15, who has a John 15?
Okay, you guys.
15, 12, 13.
Aha. Wewe unaweza kuanza halafu yeye ataendelea.
Sarah, toa kuku wako bwana. Umekuja nao kwenye gari.
Yohana Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 12 na 13.
Subiri kidogo bwana. Halo, tunaharibu video huko.
Kwa kweli.
Sababu sauti inatoka na kukukuku yani rafiki yangu.
Tupo Zanzibar. Unaweza kuangalia mazingira.
Amen. Haya. Haya, tuendelee sasa hapo mama. Itaja andiko.
Yohana Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 12 mpaka 13.
John 15:12 Up to 13.
Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu, na mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
Done.
She has.
15.
She's reading John 15:7.
Yohana 15:17. Haya nawaamuru ninyi mpate kupendana.
Did it say, "These things I command you that you love one another"?
Yes, done.
Okay, asante wanafunzi wazuri.
Thank you, student.
Yeah, and so these scriptures are talking about how love is the greatest commandment.
Kwa hiyo maandiko haya ambayo tumeyasoma yanaonyesha namna gani amri ya upendo.
Yeah, it says that first we must love the Lord our God with all of ourselves.
Jambo la kwanza linasema kwa habari ya kumpenda Bwana Mungu wetu kwa mioyo yetu yote.
Yeah, and then also to love our neighbor as we love ourselves.
Lakini pia kuwapenda jirani zetu na ndugu zetu kama tunavyojipenda sisi wenyewe.
And I was listening to a teaching on this scripture.
Nilikuwa nasikiliza mwalimu mmoja.
And the first part where it says we should love God with all our heart, all our soul, all our mind.
Na nakumbuka alikuwa anazungumza kwa habari ya kumpenda Bwana Mungu wetu kwa moyo wetu, kwa akili zetu zote, kwa nguvu zetu zote.
It's literally every part of our being.
Maana yake kiufupi, maana yake ni kumpenda Mungu katika sehemu zote za maisha yetu.
Yeah, and it's in every part of our heart.
Na ni kila sehemu ya mioyo yetu.
It's being vulnerable, like before the Lord.
Kwamba iwekwe wakfu mbele za Bwana.
It's sharing everything in our hearts to him.
Kushirikisha kila kitu katika moyo wake.
And it's with all that we have,
Na katika kila ambacho tunacho,
with all of our resources,
na katika kila vitu vyanzo ambavyo tunavyo,
with everything that the Lord has given us.
Na kila kitu ambacho Bwana ametupa.
And so it encompasses every area of our lives.
Maana yake inatutaka sisi katika kila sehemu ya maisha yetu.
I remember like a long time ago,
Ninakumbuka muda mrefu sana, siku nyingi.
There's one time I was worshiping.
Siku moja nilikuwa ninaabudu.
And I had this picture.
Alafu nikapata hii picha.
And it was like of these hands that had a heart in it.
Ambao mkono ulikuwa umenyooshwa miwili namna hii, na juu ya mikono huku kulikuwa kuna moyo.
And I felt like God said, I have already given you all of who I am.
Na nikasikia kwamba Mungu anasema nimekupatia kila kitu ambacho ninacho.
I love you and I've given all of myself for you.
Kwa hiyo akasema ninakupenda na nimekupa kila kitu changu kwa ajili yako.
And in the same way, I want you to give me your heart. I want you to give me all of who you are.
Na akasema kwa namna vile vile nataka na wewe ujitoe wewe mwenyewe jinsi ulivyo kwangu.
And it's from this place of actually loving God and knowing him
Na hii ndiyo sehemu ya kuanza kumpenda Mungu na kumjua, ili sasa tupate uwezo wa kuwapenda wengine.
that we're able to love each other. If you are studying in John 15,
Unaposoma kitabu cha Yohana 15, haya maandiko yote
all of the scripture is talking about abiding in Jesus.
inazungumza kwa habari ya kukaa katika Yesu.
It says to abide in me and I abide in you.
Nasema kaeni ndani yangu nami nitakaa ndani yenu.
Let's just actually read a little bit in John 15.
Hebu tusome kidogo Yohana 15.
Let's start in verse 3.
Tuanze ule mstari wa 3
And to verse 9.
mpaka ule mstari wa 9. Yohana 15:3-9. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Kaeni ndani yangu nami ndani, kaeni ndani yangu nami ndani yake. Huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni, yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Kama vile Baba alivyonipenda mimi, mimi nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu.
Yeah, and so this scripture, it says to abide in God's love.
Kwa hiyo maana yake andiko hili linasisitiza kwa habari ya kuendelea kukaa katika pendo la Mungu.
And it says that in verse 9, it's in the Bible. It says, abide in my love.
Na anasema katika huu mstari wa 9 kwamba kaeni ndani yangu.
And it gives this picture.
Katika pendo langu.
It gives a picture of a tree.
Kwa hiyo katika hili andiko inatupa picha ya mti.
And it says that we're like a branch that is in the tree.
Na anasema kwamba sisi ni kama matawi ambayo yapo katika huu mti.
And so if the branch is connected to the tree,
maana yake kama tawi limeshikamana na mti huu, Maana yake ni kwamba tawi hili litakwenda kuzaa matunda.
it's going to bear fruit. And all we have to do is to stay connected to Jesus.
Lakini tunachotakiwa kufanya ni kuendelea kukaa kwa Yesu.
And when we're abiding in him,
Na tunapoendelea kukaa kwake,
and abiding in him, it just means staying with him.
Maana yake kukaa kwake, maana yake ni kuendelea kukaa kwake, maana yake ni kukaa naye, kutumia muda pamoja naye, Kutambua kwamba yeye anaishi ndani mwetu.
To spend time with him, to realize that he lives in us. You know, it's not just, we should have time where we're praying and listening to the Lord.
Ni lazima tuwe na muda ambao wa kuomba na kufanya hivi vitu mbele za Bwana.
But God wants us to get to the place where we recognize
Lakini Mungu anataka tufike sehemu ya kwamba tutambue
that in him we live,
kwamba Katika yeye tunaishi, tunatembea na tunao uzima wetu tele katika Kristo Yesu.
we move, we have our whole being in Jesus. It says that we were united in spirit with him. We've become one with him.
Na sisi tumeunganishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho.
And so he's partnered with us.
Maana yake yeye ni sehemu yetu.
He lives with us.
Anakaa pamoja nasi.
Every place that we go, he's with us.
Kila sehemu ambayo tunaenda yuko pamoja naye.
He's given us his Holy Spirit.
Yeye ametupa Roho Mtakatifu.
Like when Jesus went to earth, he gave us his Holy Spirit.
Unajua yeye alipoenda, alipotwaliwa, aliachilia Roho Mtakatifu.
So every place that we are,
Maana yake kila sehemu ambayo tupo tunaweza kuendelea kukaa pamoja na huyu Yesu.
we can be abiding with Jesus. Like, it's not just when I'm praying, like at my house.
Unajua hii sio tu pale ninapoomba katika nyumba yangu, lakini sio kwamba nikiwa kanisani, nikiwa kwenye wakati wa kuabudu.
It's not just when I'm at the church worshiping God. He wants us to realize that everywhere we go, he's with us.
Yeye anataka tutambue kwamba kila sehemu tunapokwenda yuko pamoja nasi.
I remember one day I was doing a workout in the morning,
Ninakumbuka siku moja nilikuwa nafanya mazoezi asubuhi.
and as I was working out, I was just talking to God in my heart.
Nilipokuwa naendelea kufanya mazoezi nikawa nazungumza na Mungu ndani ya moyo wangu.
And he started to speak to me.
Na yeye akaanza kusema na mimi.
And it was very specific things.
Na ilikuwa ni vitu maalum sana.
For me, like it's like God wants to be a part of all of our lives.
Kwamba kwangu mimi niliona kwamba Mungu anataka kuwa sehemu ya maisha yangu yote.
He wants us to invite him into all of our lives.
Anataka sisi tumkaribishe yeye katika maisha yetu yote.
When we're on the dollar dollars, when we're in town, when we're at work, whatever we're doing, just recognize he's with us.
Tunapokuwa katika daladala, tunapoenda mjini, pengine tupo kwenye mazoezi au kazini kwetu, chochote tunachofanya kisiwepo kuna kipingamizi chochote ambacho kinamzuia yeye kuwa pamoja na sisi.
Yeah. And it's the same like in ministry and loving other people.
Na hivi ndivyo katika huduma na kuwapenda watu wengine.
I think he just wants it to be a part of our lives.
Yeye anataka kuwa bado sehemu ya maisha yetu.
Like in the way that I can talk to Jesus at every time because he is with me.
Na namna ile ile ambavyo naweza nikazungumza na Yesu mara zote kwa sababu yuko pamoja na mimi.
Yeah, I have his spirit inside of me.
Yeye anaye roho wake ndani yangu.
I can just talk to him wherever I am.
Ninaweza nikazungumza na yeye sehemu yoyote nilipo.
Even in the shower, any place.
Hata kama nikiwa naoga, sehemu yoyote.
It's the same, like he wants us to get to such a place where we're just abiding in him and
Anataka sisi tufikie sehemu ya kukaa ndani yake.
that like wherever we're going, we're recognizing he's with us
Na kila sehemu tunapokwenda tunatambua kwamba yuko pamoja nasi na tunamsikiliza yeye.
and we're listening to him. It's not just days we're going house to house and doing evangelism.
Sio tu siku zile ambazo tunakwenda nyumba kwa nyumba kwa ajili ya kufanya uinjilisti.
It's not just days that we're doing evangelism. It should be our whole lives.
Na sio tu tunapokuwa tunafanya uinjilisti kwamba yeye ndo yuko hapo.
We should be so connected to God
Ni lazima tuunganike pamoja na Mungu
that we could be at the market
kwamba kwa namna ambayo hata tukiwepo masokoni,
and he could say, oh, like whisper, hey, go pray with that person.
anaweza akakwambia nenda na uombe na yule mtu pale.
And we just go pray with them.
Na unaenda na unaomba na yule mtu.
And because he wants it to be just a part of our lives.
Kwa sababu anataka yeye awe sehemu ya maisha yetu.
That we love him, that we recognize that he's with us.
Kwamba tunampenda na kutambua kwamba yeye yuko pamoja na sisi.
And then we just start to naturally overflow.
Halafu sasa tunaanza tu kutiririka, kufurika wenyewe na ule upendo ambao uko ndani.
The fruit of our lives is love.
Na matunda ya maisha yetu ni upendo.
And I remember, so I was sharing about that season I was in that was a hard time in my life.
Na nakumbuka nimeshirikisha hapa kwa habari ya nyakati ambazo nilikuwa napitia wakati mgumu katika maisha yangu.
And I met that couple,
Nikakutana na hao wanandoa.
and they started to really show me the love of God.
Halafu wakaanza kunionyesha upendo wa Mungu.
And then I started to understand God's love for me.
Na nikaanza kutambua namna ambavyo Mungu ana upendo kwangu.
And I started to understand my identity.
Na nikaanza kutambua utambulisho wangu.
And so I was just in a place where I was just in love with Jesus, and we'd talk every day.
Nilikuwa nimefika kwenye sehemu ambayo nilikuwa katika mapenzi na huyu Yesu, nikaanza kuzungumza naye.
And I can remember there was one day I was at a coffee shop doing a class,
Ninakumbuka siku moja nilikuwa nimeenda sehemu kupata kahawa
and I was working on a class that I was on.
na nilikuwa ninafanya kazi fulani ya darasa,
And I looked out of the corner of my eye,
na nikaangalia kwenye upande, kwenye kona fulani na macho yangu,
and I just saw this lady sitting there.
nikaona kuna mdada alikuwa amekaa pale.
And I just heard in my heart, I have loved her with an everlasting love.
Na nikasikia ndani mwangu kwamba nimempenda yeye kwa upendo usiokoma.
And I was like, oh, okay. Yeah. And so I was like, okay, I think I need to go talk to this lady.
Na mimi nikasema sawa, nafikiri natakiwa kwenda kuongea na huyu mwanamke.
And so like I left from where I was and I went over to the table.
Kwa hiyo nikaondoka sehemu nilipokuwepo, nikasogea kwenye ile meza yule dada alikuwa amekaa.
And I was like, Hey, like, I don't know you, but I saw you and I felt God's love.
Na nasema nikamwambia mimi sikufahamu, lakini nilipokuona tu nimesikia namna ambavyo Mungu anakupenda.
And I just want you to know that God loves you so much.
Lakini nilikuwa nataka ufahamu kwamba Mungu anakupenda sana.
And she started crying.
Na huyo dada akaanza kulia.
She was like, I've been going through so many hard things.
Na dada huyo akaanza kusema nilikuwa ninapitia mambo magumu sana.
And I wasn't believing that God loved me.
Na nilikuwa siamini kama kweli Mungu ananipenda.
I was actually believing that he was very cruel.
Lakini nilikuwa nafikiri kwangu mimi ni amenyamaza kimya.
And so it started, the love of God opened the door.
Unaweza kuona sasa upendo wa Mungu ulifungua mlango.
And then I started sharing with her on God's love.
Nikaanza kushirikisha kwa habari ya upendo wa Mungu.
And honestly, she wasn't ready right away to be like, oh yes, God loves me, great.
Yeye hakuwa tayari kwa wakati huo kwamba kweli Mungu ananipenda sawa.
But I really felt God was like, I want you to show her my love.
Lakini nilikuwa nasikia ndani mwangu Mungu ananiambia nataka wewe umuonyeshe upendo wangu.
Not just to say it, but to show her my love.
Sio kwa sababu tu ya kusema, lakini uonyeshe.
And so I got her number.
Kwa hiyo nikapata namba yake,
We started talking.
tukaanza kuzungumza,
I started praying for her. We started spending time together.
nikaanza kutumia muda pamoja na kuomba.
And then she actually started coming to the Bible study with me.
Kwa hiyo akaanza kuja katika sehemu ambayo tulikuwa tunasoma Biblia.
And God really started to show his love to her.
Na Mungu akaanza kumuonyesha upendo kwa yule dada.
And then I had another friend
Lakini nilikuwa na rafiki mwingine tena
from Zanzibar.
kutoka hapa hapa Zanzibar.
And I remember the first day I met her, we were out on the beach sharing with people.
Nakumbuka siku ya kwanza kukutana naye ilikuwa pale bichi, tuna shirikishana na watu.
And when I met her,
Na nilipokutana naye
she just wasn't responding very well.
alikuwa sio mtu ambaye anajibu. Yaani unazungumza naye lakini huoni ile feedback.
Yeah.
Nimezungumza Kiingereza, ngoja.
Yeah.
Asante, Mungu akubariki. Kupata ule mrejesho, nilikuwa sioni kama napata ule mrejesho.
So I would say like, oh, habari yako? She'd be like, nzuri. You know, like she wasn't really talking.
Kwa hiyo nilikuwa ninamsalimia kwa furaha, lakini yeye anajibu kwa kukatisha tamaa. Yaani upati ile feedback, mrejesho mzuri manake kutoka kwa ule mtu.
And so the first day we didn't have a very good conversation.
Kwa hiyo siku ya kwanza hatukuwa tuna mawasiliano mazuri sana.
But I felt like I should get her contact.
Lakini nilikuwa nasikia kwamba ninahitaji kupata namba yake.
And we started to become friends.
Na tukaanza kuwa marafiki.
And I took it as a challenge. I was like, I want her to know God's love. I'm going to love her so much.
Na nikasema nataka yeye ajue upendo wa Mungu na nitakwenda kumpenda kweli kweli.
And so like it came, as we started to become friends, she shared she had many hard things in life that made her heart hard towards God.
Kwa hiyo nilipoanza kushirikishana na kufahamiana kuwa marafiki, akaja kusema kwamba alikuwa na mambo mengi anapitia katika maisha yake.
And so I would just try to keep speaking the truth of God's love, God's heart for her.
Kwa hiyo nikaanza kuzungumza ukweli kwa habari ya upendo wa Mungu, upendo wa Mungu, upendo wa Mungu.
But I would also like be there for her. Like if she had a need, I would come, you know.
Lakini mara zote nilifanya jitihada za kuwa pale sehemu yote alipokuwa anahitaji msaada.
And so like one day she was really sick and she was so afraid and she called me and she's like,
Kwa hiyo siku moja alikuwa anaumwa sana na alikuwa anaogopa na akanipigia simu.
and so I said, oh, don't worry, I'm coming.
Nikamwambia hapana, usiwe na shaka, ninakuja.
And so I canceled my plans and I drove to Paje where she was staying at that time.
Kwa hiyo nikakata programu zangu na ratiba zangu, alafu nikaendesha mpaka nikafika Paje sehemu ambapo anakaa.
And then we went to a hospital like past, I don't know, near Kizimkazi.
Alafu tukaenda mpaka hospitali.
And so we went and like it was really good. She was able to get the treatment that she needed and like the doctor spoke to her about the problem.
Na ilikuwa ni vizuri sana kwa sababu alipata matibabu ambayo alikuwa anahitaji.
But afterwards we were in the car together
Lakini baada ya hapo tulikuwa kwenye gari pamoja
and she said, Sarah, why do you love me?
na akaniambia, Sara, kwa nini unanipenda?
Like, I don't have any money.
Sina fedha, sina jambo lolote ama kazi yoyote ambayo naweza nikakurudishia ama kukulipa.
I don't have any way to repay you. I don't understand why you care about me and love me.
Na mimi sijui kwa nini unanipenda na unanijali.
And then I was sharing with her again, it's because God really loves you and I love you.
Na nikamwambia kwamba ni kwa sababu Mungu anakupenda ndio maana anakupenda.
But this is the kind of love that God wants us to know first for ourselves,
Hii ni aina ya upendo ambao Mungu anataka tuijue kwanza sisi.
and then secondly, so we can walk in that towards other people.
Alafu jambo la pili ni kuendelea kutembea katika huo upendo.
Because first we have to understand that love for ourselves.
Kwa sababu jambo la kwanza lazima tutambue upendo kwetu sisi binafsi.
Because if we don't understand the love of God for ourselves,
Kwa sababu kama hatutautambua upendo wa Mungu sisi binafsi wenyewe, na kama hatujatufahamu sisi ni nani katika Kristo, maana yake hatuwezi kuwa na uwezo wa kwenda kuwapenda watu wengine.
if we don't understand who we are in Jesus, we're not going to be able to love other people really well. But if we are learning God's love,
Kama tukijifunza kwa habari ya upendo wa Mungu,
then we're going to be Able to love other people well.
Maana yake tutakuwa tuna uwezo wa kuwapenda watu.
And he'll actually help us to see people through the eyes of the Spirit.
Na kikweli tutakwenda kupata uwezo wa kuwaona watu namna vile vile ambavyo Mungu anawaona katika roho.
Yeah, and so as I was reading on scriptures on love,
Nilipokuwa ninasoma maandiko kwa habari ya upendo,
there's a word in, I think it's like the Hebrew language,
lakini lipo neno ambalo lipo katika Kiebrania,
and it's called agape.
kuna neno la agape.
And so like there's different ways that you can describe love.
Kuna namna nyingi ambayo unaweza ukaelezea upendo,
There's different kinds of love.
na kuna aina kadhaa za upendo.
But the love that we were reading about in 1 Corinthians 13,
Lakini ule upendo ambao tunausoma kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza 13
it's this agape love.
ni upendo wa agape.
It's like a pure, like a love where you're loving someone and you're not getting anything back in return.
Maana yake ni upendo ambao unampenda mtu fulani ambao hutarajii kupata chochote kutoka kwake.
And this is actually, like this love is mentioned 106 times in the New Testament, this word for love.
160.
106.
160, 106.
106. Yeah, and so in the New Testament, it talks about this love a lot.
Jamani, ili upendo wa namna hiyo umeandikwa mara 106 kwenye Biblia.
And actually, Jesus, he represented this kind of love.
Na Yesu pia aliwakilisha sehemu ama aina hii ya upendo,
Because he gave his whole life
kwa sababu yeye alitoa maisha yake yote
without expecting anything in return.
bila kutegemea kupokea chochote.
And I actually found a video in Swahili
Lakini pia nilipata video kwa Kiswahili
on agape love that we can watch.
ambayo inazungumzia kwa habari ya upendo wa agape, upendo usiokuwa na sababu maana yake.
Yeah, let me see.
Jamani, tunakula kideo sasa hapa.
See if it'll work.
Ima, wewe utakula kideo?
Let's see. Oops.
Ya msingi, wafanyie wengine kile ambacho ungetaka wakufanyie. Na hili kwa kweli ni tamko linaloeleweka kwa urahisi zaidi kuhusu jambo lingine alilosema Yesu, kuwa maana ya maisha ni kumpenda Mungu na kumpenda jirani yako kama unavyojipenda.
Unaweza kusikia?
Sasa hilo ni jambo zuri sana, lakini anamaanisha nini hasa anapotumia neno upendo? Ni neno lisilo dhahiri kwa Kiswahili kwa sababu unaweza kumpenda mama yako na unaweza kupenda chapati, na ikiwa neno upendo linamaanisha kitu kimoja katika mifano hiyo miwili, mama yako atajisikia vibaya sana. Kwa hivyo Yesu alimaanisha nini kwa lugha yake? Na kwanza kabisa, hiki kirai mpende jirani yako ni nukuu kutoka katika maandiko ya Kiebrania ambamo neno upendo ni ahava. Hata hivyo, lugha ambayo Yesu alizungumza na kutumia kufundishia kila siku ilikuwa lugha binamu ya Kiebrania, yani Kiaramaiki, ambamo neno la upendo ni rahma. Lakini wafuasi wa Yesu walivyoeneza mafundisho yake kote duniani waliyatafsiri kwenda kwenye lugha ya Kigiriki kwa kutumia neno agape. Lakini hili ndilo jambo la kuvutia. Wafuasi wa kwanza kabisa wa Yesu walioandika vitabu vya Agano Jipya kwa Kigiriki hawakujifunza maana ya agape kwa kuliangalia katika kamusi za kale. Badala yake, waliangalia mafundisho ya Yesu na simulizi ya maisha yake ili kufafanua upya dhana yao ya upendo. Na kuna wakati Yesu aliulizwa kuhusu sheria muhimu zaidi katika maandiko ya Kiyahudi, na mara ya kwanza kabisa alinukuu sala ya kale kutoka katika Torati inayoitwa Shema: mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Kwa hivyo upendo kwa Mungu ndilo jambo la msingi na muhimu zaidi. Lakini Yesu kwa haraka akaitaja amri nyingine kutoka katika Torati kama amri yenye umuhimu zaidi pia, kumpenda jirani yako kama unavyojipenda. Kwa hivyo jambo muhimu zaidi ni lipi? Kumpenda Mungu au kumpenda jirani yako? Jibu la Yesu ni ndiyo. Kuuliza swali hilo kunamaanisha huelewi anachokisema. Kwa Yesu ni pande mbili za sarafu moja. Upendo wako kwa Mungu utadhihirishwa na upendo wako kwa watu, na kinyume chake ni ukweli pia, hauwezi kuvitenganisha. Kwa hivyo hili linafanya iwe dhahiri kuwa kwa Yesu upendo wa agape kimsingi si hisia alizokuwa nazo mtu juu ya mtu mwingine, kama kirai chetu nilidondoka kwenye mapenzi. Kwa Yesu upendo ni kitendo, ni uamuzi unaoufanya ili kutafuta ustawi wa watu wengine nje ya kwako mwenyewe. Yesu aliendelea kufundisha kwamba upendo wa kweli kwa Mungu na
Samahani jamani, wifi ya mchongo.
Samahani. But hata unaweza kuangalia hii, like for YouTube, they have, if you type in the Kiswahili Bible Project,
Lakini ukiandika kwenye simu yako Kiswahili, it's written in English. You know, It's written in English, Kiswahili Bible Project, or is written in Swahili?
It says, yeah, it says Kiswahili Bible Project.
Jamani, imeandikwa hivyo hivyo Kiswanglish, Kiswahili.
Kama hii.
Jamani, hiyo hapo jamani, kwa wale watu wenye ving'amuzi vinavyong'amua na wenye vipakato, ving'amuzi na vipakato, unaweza ukajimuvuzisha huko ukaona namna ambavyo wameelezea vizuri swala la upendo.
And then you just type in agape upendo.
Alafu unaandika agape pale, agape upendo.
Yeah, I'm not sure what the
Kwa hiyo wanaelezea vizuri.
yeah, sorry, the internet kicked me off.
Jamani, samahani sana, wifi yetu ya mchongo hapa imegoma.
I tried to get it from Ben, but it's not, it kicked me out. And so yeah, but this is talking about like the agape love of God.
Kwa hiyo hapa inazungumzia na kuelezea sana kwa habari ya upendo wa agape.
Yeah, and so it's like a love that you're loving someone, but you're not expecting anything in return.
Lakini upendo ambao unampenda mtu lakini hutegemei kupata kitu kingine chochote.
And so it talks about like how this is the love of Jesus.
Na inazungumza kwamba huu ndio upendo wa Yesu.
And so in the same way, Jesus is our example.
Kwa namna ile ile kwamba Yesu ni mfano,
And so we should love each other in the same way.
ni lazima tupendane sisi kwa sisi kwa namna ile ile.
Yeah, and so let's read some more of the scriptures.
Hebu tusome maandiko zaidi.
In a little bit, we'll take a break.
Tusome kidogo alafu tutapata afueni kidogo, mapumziko.
Yeah. So who has the scripture in Jude 1, 20 and 20?
Yuda 1:20-21. Nani analo hilo andiko? Amina, ubarikiwe. Mambo ya Yuda hayo. Twenzetu Iskarioti.
Yuda 1
Yuda 1:20-21. Si ndio? Mimi sijui, lakini nasema ametoa hayo maandiko. Sawa sawa. Nimepatia. Nimepatia bwana.
Mstari wa 20 anasema 20 na 21.
Na njo zako baba.
Basi ninyi wapenzi, mkijitenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu, jilindeni katika upendo wa Mungu, huku mkingojea rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo hata mpate uzima wa milele.
And then Warumi 5:5.
Romans 5:5. Romans 5:5.
Warumi sura ya 5 mstari wa 5 inasema,
Romans 5:5 says.
na tumaini halitahayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi.
Yeah, so these scriptures, they're talking about the love of God.
Kwa hiyo maandiko haya yanazungumza kwa habari ya upendo wa Mungu.
And in Romans 5:5,
Na Warumi 5:5
it says God's love
nasema kwamba upendo wa Mungu
has been poured into our hearts through the Holy Spirit.
umemiminwa ndani ya mioyo yetu kupitia Roho Mtakatifu.
And then in Jude, it talks about
Na Yuda anazungumza kwa habari
building ourselves up in our faith, praying in the Holy Spirit, so that we can keep ourselves in the love of God.
ya kujijenga wenyewe katika imani zetu, kuomba katika Roho, ili sasa kujiweka wenyewe katika upendo wa Mungu.
Because we need the Holy Spirit to walk in God's love.
Kwa sababu tunamhitaji Roho Mtakatifu ili kutembea katika njia za Mungu.
And so when we're near God, He helps us to walk in His love.
Kwa hiyo tunapokuwa karibu na Mungu, yeye anatusaidia sisi kutembea katika upendo wake.
Yeah, and so let me go ahead to read a couple more scriptures.
Watu kasome maandiko zaidi.
Let's see. Does anyone have 1 John 2, 7 through 8?
Yohana wa kwanza 2:17, 1 John 2:17.
7, 7,
7. 7 8. Yohana wa kwanza
Or if someone doesn't, then maybe one person can look it up.
7:8. Nani alipata Yohana wa kwanza 7:8? 1 John 7:8. Right?
Yeah.
Yohana wa kwanza 7:8. Nani alipata hilo andiko? Hallelujah, hallelujah.
Or Labda Imani anaweza kusoma.
Imani, ni wewe?
Sio mimi lakini ndo nasoma kama.
Sawa.
Vipi nikupige mic?
Yohana wa kwanza.
2 mstari ya 7 mpaka 8.
Yohana wa kwanza 2:7-8, Biblia inasema, wapenzi, siwaandikii amri mpya ila amri ya zamani mliyokuwa nayo tangu mwanzo. Nayo hiyo amri ya zamani ni neno lile mlilolisikia. Nitarudia. Wapenzi, siwaandikii amri mpya ila amri ya zamani mliyokuwa nayo tangu mwanzo. Na hiyo amri ya zamani ni neno lile mlilolisikia. Tena nawaandikia amri mpya, neno lililo kweli ndani yake na ndani yenu, kwa kuwa giza linapita na ile nuru ya kweli imekwisha kung'aa.
And then can you read verse 24? Unaweza kusoma?
Mstari wa 24.
Yeah.
24. Mstari wa 24 unasema, ninyi basi hilo mlilolisikia tangu mwanzo ni na likae ndani yenu. Ikiwa hilo mlilolisikia tangu mwanzo linakaa ndani yenu, ninyi nanyi mtakaa ndani ya Mwana na ndani ya Baba.
And then can you read endelea mbele 3
Continue
Mstari wa ngapi?
mstari ya 11.
chapter 3 verse 11, right?
Yeah.
Mstari wa 11 sura ya 3 inasema, maana hii ndiyo habari mliyoisikia tangu mwanzo, kwamba tupendane sisi kwa sisi.
Yeah. Asante.
Thank you.
So in the book of 1 John,
Kwa katika kitabu cha Yohana wa kwanza
it actually talks the most about this agape love.
inazungumzia zaidi kwa habari ya upendo wa agape
Yeah, more than any of the other books in the New Testament.
zaidi kuliko vitabu vingine vyovyote katika Agano Jipya.
And so like if you go through all of 1 John,
Kwa hiyo ukisoma katika Yohana wa kwanza yote
you kind of see this theme
utaanza kuona sasa huu muktadha kwa habari ya upendo wa Mungu,
of the love of God. And it says that we who abide in God and Jesus
kwamba sisi tuliokaa katika pendo la Mungu na katika Kristo
ought to walk as he walked.
tunatakiwa kutembea namna ile ile.
And he says he's not writing a new commandment to us,
Na anasema kwamba sisi, yeye hasomi amri mpya kwetu,
but one that has been taught from the beginning of time.
lakini ni ile ile ambayo ilinenwa hapo mwanzo.
And then when you keep reading, it says like in verse 3:11
Na ukiendelea kusoma katika ile 3:11 Yohana wa kwanza,
that this is the message that we have heard from the beginning,
na huu ndio ujumbe ambao tulikopo nao kuanzia mwanzo,
that we should love one another.
kwamba tunahitaji kupendana sisi kwa sisi.
And then if we read, can we go to chapter 4?
Hem, tuende kwenye sura ya 4, Yohana wa kwanza hiyo 4.
Maybe you can read this one, starting in verse 12
Kuanzia mstari wa 12, Yohana wa kwanza 4:12
until 19.
mpaka 19. Kwa hiyo kuanzia mstari wa 12 mpaka 19 anasema, hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake linakamilika ndani yetu. Katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa tumeshirikisha Roho wake, tumeshirikisha Roho wake. Na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa Baba amemtuma Mwana kuwa Mwokozi wa ulimwengu. Kila akirie ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake naye ndani ya Mungu. Nasi tumelifahamu pendo alilo nalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akaaye katika upendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili hutupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na wenye hofu hakukamilishwa Katika pendo. Sisi twapenda kwa sababu sisi tunapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza.
And so, like it says in this passage that our love for one another
Kwa hiyo inazungumza katika andiko hili kwamba upendo, kupendana sisi kwa sisi
is the proof that God is living in us.
ni uhalisia ama ni kweli ama uthibitisho kwamba Mungu yuko ndani mwetu.
So if the fruit of our lives is love,
Maana yake kama matunda ya maisha yetu na uzima wetu ni upendo,
then people can really see, oh, God is living in that person.
maana yake watu watapata kufahamu kwamba kweli kabisa Mungu anatupenda.
And so like this whole book of 1 John,
Kwa hiyo kitabu kizima cha Yohana wa kwanza
it talks about this love.
inazungumza tu kwa habari ya upendo,
That if we abide in him, we keep his commandments.
kwamba kama tukiendelea kukaa ndani mwake na kuishika sheria zake,
And if you read in verse 3, 23,
na tukisoma ule mstari wa chapter 3 verse 3, 23 verse chapter 23,
23, it says that this is the commandment
na hii ndiyo amri
that we should believe first in the Son of Jesus,
kwamba ya kwanza kumwamini Yesu,
but also that we should love one another.
lakini zaidi kupendana sisi kwa sisi.
And then it says the message that we have heard from the beginning, let that abide in you.
Alafu anasema ule ujumbe ambao tuliupata kuanzia mwanzo, wacha ukae ndani mwenu.
And this is the message that you have heard from the beginning, to love one another.
Kwamba huu ujumbe ndio ule ambao tuliusikia kuanzia mwanzo kwa habari ya kupendana sisi kwa sisi.
And so like the love of God is a powerful thing.
Kwa hiyo upendo wa Mungu ni kitu kikubwa chenye nguvu.
It's a love that helps us to love our enemies,
Kwa hiyo ni upendo ama ni nguvu ambayo inatusaidia sisi kuwapenda maadui zetu,
to pray for those who persecute us,
kuwaombea wale ambao wanatutesa,
to love people when you can't get anything in return.
kuwapenda watu ambao wewe utakuwa umefika kwenye sehemu ambayo hutarajii kupata chochote kutoka kwao.
I remember when I was in Pemba, I was really encouraged by a pastor there.
Ninakumbuka nilipokuwepo kule Pemba nilikuwa nimetiwa sana moyo.
And so I was meeting with a new pastor and sharing at the church last Sunday.
You was led, right?
I was meeting with a new pastor and preaching at the church in Pemba last Sunday.
No, I didn't get that first one.
Sorry. So I was,
You was? I understand the concept and the sentence, but I missed one sentence.
oh, sorry. I wanted to give an example of like the love of God in this way from a pastor I met. Yeah.
Kwa hiyo nataka kushirikisha kwa habari ya upendo wa mchungaji huyu ambao nilikuwa nimekutana naye. Asante Sarah.
Yeah, and so like in Pemba, I met a pastor for the first time,
Kwa hiyo kule Pemba nilikutana na mchungaji huyu kwa mara ya kwanza,
and he had invited me to preach at the church.
na alikuwa amenikaribisha mimi kuhubiri katika kanisa lake.
But before I was sharing at the church, we were meeting together.
Kabla sijashirikisha ama kwenda kuhubiri katika kanisa lake, tulikutana naye
And he was sharing a little bit of the story of their church.
na akawa ananishirikisha kwa habari ya historia ya kanisa.
And so they have a church in Chake Chake in Pemba.
Kwa hiyo walikuwa na kanisa kule Chake Chake Pemba.
And Pemba is different than Unguja.
Kwa hiyo Pemba ni tofauti sana na hapa Unguja.
And like I know now in Unguja there's many churches.
Kwa hiyo ninafahamu sasa hivi Unguja kuna makanisa mengi,
But I was remembering many years ago in Unguja there wasn't many churches.
lakini nakumbuka miaka mingi huko zamani Zanzibar kulikuwa hakuna makanisa mengi.
But then like the people of God started coming and they started to share and to stand in their faith.
Lakini watu wa Mungu wakaanza kuja na wakaanza kushirikisha na kusimama imara.
And now there's many churches in Unguja.
Na sasa kuna makanisa mengi.
But in Pemba, there's not many churches right now.
Lakini Pemba hakuna makanisa mengi sasa.
There's 3 churches that are like full of the Holy Spirit.
Kuna makanisa matatu tu ambayo yamejazwa na Roho Mtakatifu.
And I think there's maybe 3 or 4 other churches like Catholic and other denominations.
Lakini kuna mengine matatu ama manne ambayo ni ya madhehebu mengine, kwa mfano Wakatoliki na wengine.
And so, but most all of the churches are on a military base for protection.
Kwa hiyo sasa karibu makanisa mengi yako ndani ya kambi ya jeshi kwa ajili ya ulinzi.
And the government actually wants all the churches like away from the community on the military base.
Na serikali ilitamani kuona makanisa yote ama huduma hizi za kiroho zinakuwa ndani ya jeshi kwa sababu ya ulinzi.
Even another pastor we met, like
Hata mchungaji mwingine ambaye tulikutana naye alikuwa na kanisa sehemu nyingine,
he had a church in another place, but they destroyed it and took it and they put a mosque there.
lakini walilibomoa, wakaliharibu, wakaweka msikiti hapo.
But this pastor, he really believed that God told him to put his church like right in the middle of Chake Chake in this town area.
Lakini mchungaji huyu kwa hiyo anatambua kwamba Mungu alimuita akamwambia aweke kanisani katikati ya Chake Chake.
And so he took us on the property,
Kwa hiyo akachukua sehemu moja ambao kulikuwa kuna shule kidogo,
And they have a small school. They have a place that him and his family stay because he has 4 children.
sehemu ambayo anakaa yeye kwa sababu ana watoto wanne, halafu analo kanisa,
And then they have the church. And there's another small building. I can't remember what it's for, but they have a nice piece of land there in Chake.
lakini alikuwa na ardhi nzuri ambayo alikuwa anaimiliki pale.
But he said that they have had many challenges in trying to keep that land.
Lakini anasema alipitia changamoto nyingi ili kuendelea kuwa na lile eneo pale.
The government tried to come and take the land, and they had to go to the high court and have a court case.
Kwa hiyo sasa serikali ilijaribu kuja na kuchukua lile eneo na ilitakiwa kwenda mahakamani sasa kwa ajili ya kutoa maamuzi juu ya lile eneo.
He said they wanted to put a mosque there as well.
Kwa hiyo walitaka kwenda kuweka msikiti pale pia.
But God helped them to be able to win the case and to have their church there.
Lakini Mungu aliwapa uwezo wa kushinda ile kesi na kuwa na kanisa pale.
But I was asking him about the community, like how do people in the community feel about your church? Do you have relationship with people in the community?
Lakini nikaanza kuuliza na kutaka kufahamu kwa habari ya jamii inachukulia vipi kwa habari ya uwepo wa kanisa ama uwepo wake yeye eneo lile.
And he told me, like, actually the community really loves us.
Na akasema kiuhalisia kabisa na ukweli ni kwamba jamii inatupenda.
In the beginning, it wasn't like this.
Kwa hiyo pale mwanzo hapakuwa hivyo.
In the beginning, we would have worship service,
Pale mwanzo kwa tukiwa tunaabudu tu,
and people would come with rocks to the church.
watu wanakuja na mawe kanisani, wanakuwa wana hasira kwa nini tuko hapa.
They would be upset that we were there, but they responded in love.
Lakini si tulijibu kwa upendo.
They built a well, and so everyone in the community can use this well.
Kwa hiyo walichimba kisima kwamba watu wote katika ile jamii wanaweza wakatumia kile kisima maana.
They started doing like different things to bless the community.
Wakaanza kufanya vitu mbalimbali kwa ajili ya kubariki jamii.
And so now he says, like, we have very good relationships with the community here in Chake
Na sasa hivi tuna mahusiano mazuri sana wa watu waliotuzunguka hapa Chake.
because the response was love.
Kwa sababu majibu ya mashutumu na zile hasira za watu ilikuwa ni upendo.
He said the only problem they have is with the high up government, not with the community.
Kwa hiyo sasa tatizo kubwa sio kwa jamii, lakini ni kutoka serikali kuu maana.
But even they won the court case
Hata kama walikuwa wameshinda ile kesi ili kuendelea kukaa katika lile eneo.
to be able to stay there. And so I was very encouraged by this pastor.
Kwa hiyo nilikuwa nimetiwa sana moyo na mchungaji huyu.
And I said, this pastor understands the love of God.
Nikasema huyu mchungaji anaufahamu upendo wa Mungu.
Because they came to throw rocks at his church, to try to tear his church down.
Kwa sababu alikuja kutupa mawe, kuleta shida pale katika ile kanisa.
But his response was to love the community.
Lakini jibu la yale yote ambayo alikuwa anamfanyia ni kurudisha upendo kwa ile jamii.
And this love can only come from knowing the love of God.
Na huu upendo peke yake unaweza ukaja kwa kujua upendo wa Mungu.
And you know, I'm hearing many stories like from the Middle East of people being won over to Jesus through love as well.
Na ninafahamu watu wengi ambao walikuja kwa Yesu kwa sababu ya upendo wa Mungu. Middle East Africa, Afrika Mashariki. Mashariki lakini ni ya kati. Yes, asante.
I've been reading, oh, sorry,
Let me translate it very good so you can get it in the camera. Ninafahamu watu wengi katika Mashariki ya Kati ambao walikuja kwa Yesu ama walimpokea Yesu kwa sababu ya huu upendo. We get it.
Yeah, and so I was reading a book,
Asante. Kwa nilikuwa ninasoma kitabu
and it had many stories.
na nimeona hizi story nyingi
And so there was this young man,
kwamba kulikuwa kuna huu kijana mdogo
and he kept having visions where Jesus would come to him in the vision.
ambaye alikuwa anaona maono haya ambayo Yesu alikuwa anakuja kwake kwa njia ya maono.
And so he went to his leader in the mosque,
Kwa hiyo akaenda kwa kiongozi wake msikitini.
and the leader was like, oh, this is just shaitani, this is just the enemy.
Kwa hiyo huyu kiongozi akamwambia, sasa huyu ni shetani, huyu ni adui.
But he said, but he's come to me 7 times.
Akasema amekuja kwangu mara 7.
And he's like, he just knew that God was trying to speak to him through Jesus.
Na akawa anajua kwamba Mungu alikuwa anataka kusema naye kwa kupitia Yesu.
And so he kept having these encounters with Jesus.
Kwa hiyo aliendelea kupata hii kukutana na Yesu kwa njia ya maono.
And he ended up giving his life to Jesus.
Na mwisho wake ilifikia mahali akampa Yesu maisha yake.
But his mom was like, you need to leave because your father will kill you.
Na mama yake akamwambia unahitaji kuondoka kwa sababu baba yako akifahamu hili atakuua.
And so he got all of his things and he left to go to another place
Kwa hiyo akachukua kila kitu chake akaondoka akahamia sehemu nyingine
with a community of believers.
katika ndani ya jamii ya watu ambao wanaamini.
But he didn't know his father knew where he was staying.
Lakini hakuwa anajua kama baba yake anafahamu anapokaa.
And so when he was at that place,
Na alipokuwepo katika hiyo sehemu katikati ya waamini,
he gets a package from his father,
akaleta zawadi kwa baba yake.
and inside
Lakini ndani ya hiyo zawadi
it was his mother, her body chopped into pieces.
So his father brought a gift to his son.
So His father brought a gift to the son, like he delivered it, but it wasn't a good gift.
Kwa hiyo sasa baadaye huyu kijana alipokea zawadi kutoka kwa baba yake ambayo ilikuwa ni box ambayo ndani mwake ulikuwa ni mwili wa mama yake uliokatwa katwa.
And he cried so much because his mom had helped him escape, so his father sent people to kill him.
Na alilia sana kwa sababu mama yake alikuwa amemsaidia kijana kukimbia hasira ya baba yake. Kwa hiyo kwa sababu hiyo mama akaadhibiwa badala ya mtoto.
But he was praying, and he felt like God told him to do a trip.
Lakini alikuwa anaomba na akasikia Mungu anamwambia kwa habari ya kufanya safari.
I don't remember the time frame of how long it was.
Sijajua na sikumbuki ilikuwa ni muda gani baada ya hilo tukio kutokea,
But he was able to sneak in to back into the country that he was from.
lakini alikuwa na uwezo wa kupenya na kuingia kutoka kwenda katika ile nchi ambayo alikuwa ametokea.
And he found the two people that murdered his mom.
Na akakutana na aliwapata watu wawili ambao walimuua mama yake.
And he said, "I know you didn't want to murder my mom, you were forced to do that.
Na akasema kwamba ninafahamu kwamba hamkuwa mnataka kumuua mama yangu, lakini nyinyi mlilazimishwa kufanya hivyo.
And I want you to know that I forgive you
Na akasema kwamba nataka mfahamu ya kwamba mimi nimewasamehe na Yesu anawapenda.
and Jesus loves you." And the men were so they're like, "What is wrong with you? Like, this doesn't make any sense. Like, how could you forgive us for this?"
Na wao watu wakawa wameshangazwa sana, wanasema hii haingii akilini, unawezaje kutusamehe sisi namna hii?
And they ended up receiving Jesus.
Lakini mwisho wake hao watu walimpokea Yesu.
So the love of God, it doesn't make sense.
Kwa hiyo wakati mwingine upendo wa Mungu unaweza usieleweke vizuri.
But when we're knowing God's love,
Kwa hiyo tunapoufahamu upendo wa Mungu,
He's helping us to walk as he walked on the earth.
anatusaidia sisi tutembee kama ambavyo yeye anatembea hapa duniani.
And he gave his whole life for us.
Kwa sababu yeye alitoa maisha yake yote kwa ajili yetu.
He gave his whole life for us.
Alitoa maisha yake yote kwa ajili yetu.
And the same way he wants us to love other people like him.
Na hivi ndivyo hivyo hivyo ambavyo anataka sisi tuendelee kuwapenda watu wengine.
And so I have more to share, but we're going to take a break because we've been talking
Ninavyo mengi zaidi ya kushirikisha, lakini tutapata muda wa mapumziko kidogo
So,
katika upendo wa Mungu.